Yes, mambo vipi in Clavo TV? Yes, mimi ni Vevo Genius bana. Harmonize nimekwambia uyeji fulani imeenda kidogo, umri fulani hivi mshangazi. So bana, hiyo point bana ilikuwa kwenye ngoma ya leo ambayo ameimba na Mbosso Khan Mshedede. Bana, hiyo ngoma baada ya kuimba bana Harmonize waliibua mijadala mingi sana baada ya hiyo verse kuisikia ulimwengu. So akasema kwamba ukweli ni kwamba Harmonize bana bado anamwimbia Kajala. So tunajua Harmonize bana kwenye issue ya kumwimbia Kajala kwake imekuwa issue simple sana, na ikitokea anatoa ngoma kwa ajili ya Kajala bana, anakuwa anagongelea misumari kinoma, yani ngoma inakuwa kali kinyamwezi, anakuwa anatisha kinoma noma. So mambo yamekuwa mengi, na baada ile ngoma kutoka tulimwona Harmonize akienda kupiga show Zanzibar. So kwenye ile show bana alitu surprise. Kwa nini alitu surprise bana? Alimpandisha Kajala. So baada ya kumpandisha Kajala wakapiga busu fulani mgandisho, unajua busu fulani vya amazing kwa watu wazima hapo wanaelewa. So mambo yalikuwa mengi na tukaona wakiwa wanaendelea tena kuwa kwenye mahusiano. So mambo yalikuwa mengi na mjadala ilikuwa mingi sana kwa wabongo. Baada ya mambo mengi na leo tunaona bana, yes, Harmonize bana anamvalisha pete tena Kajala. Nakukumbusha tu kidogo bana, Harmonize alishawahi kumvalisha pete Kajala mara ya kwanza kabla hawajaachana. So mambo yalikuwa mengi na walifika pazuri na walikubaliana kufunga ndoa. Na Harmonize alisema hiyo issue ya kusema kwamba atakuja kufunga ndoa na bibi Kajala. So mambo yalikuwa mengi na dakika ya mwisho akaja wameachana. So baada ya kuachana na leo tunaona bibi amekubali kuvalishwa pete kwa mara nyingine, yani baada ya kurudiana kwa mara nyingine, so na pia amemvalisha tena pete. Umeelewa eh? Tunaangalia Harmonize atakuwa na malengo gani? So atakuwa na lengo lile lile la mara ya kwanza, yes, kumvalisha pete na kuendelea kumuoa kabisa, au ni zile drama tu za mitandaoni? Mambo yamekuwa mengi na ukweli ni kwamba bana Harmonize anakuwa gawa moto sana akiwa na bibi Kajala. Huo ni ukweli ambao yes haupingiki. So hata ukiangalia ngoma ambazo ametoa kipindi yuko na bibi Kajala ni ngoma fulani hivi, yes, kali kinoma noma, unajua yani akikaa anavunja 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 tena. So yes, ni ngoma kali kinoma. Mambo yamekuwa mengi, unajua anakwambia kwamba kwenye maisha bana, kitu pekee ambacho yes unatakiwa kuwa nacho na kitakiwi kukata kwa muda wote, yes, ni furaha. So bwana Harmonize ameamua kuchagua furaha yake na furaha yake bana Kajala ndo furaha yake. So tunamuona Harmonize tangu ameachana na Kajala vitu vingi sana alikuwa anaviongea. Aliongea sana issue ya kuwa kwenye mahusiano na kuna mahusiano ambayo alikuwa nayo baada ya kuachana na Kajala, lakini mahusiano fulani ya gusa niachie, gusa niachie, unaelewa? Ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano ambayo hayakuwa anajua yanahusiana na nini. So kumbe alikuwa bado moyo wake upo kwa bibi Kajala bana, mapenzi ya utu uzima, mapenzi fulani vibana amazing. Unajua sio Kajala amempa nini bwana Harmonize. Mambo yamekuwa mengi, lakini pia tunaona yes, bibi Kajala amekubali ya kuvalishwa pete na baada na licha ya vitu vyote ambavyo Harmonize alimfanyia, na ukumbuke na kukumbusha pia bwana Kajala ashawahi kulia kuhusiana na yes bwana Paula alivyomwambia kaona utupu wa baba yake. Unajua mambo alikuwa mengi, so Harmonize bana alifanya kwa kitu kwa jinsi ambavyo inasemekana, na bibi Kajala alilia na alisema hawezi kurudiana naye mtu ambaye alifanya kitu kama hicho. Mambo alikuwa mengi, unajua, lakini nakwambia kwamba maneno bana hutakiwi kuyatupa na unayahifadhi, alafu then baada ya muda unakuja unayakumbusha. Yes bana, watu wengi walialikwa pale, yes, na walienda kwenye party kusherehesha party au kuchangamsha party, unaambiwa pia akiwemo MC Club, lakini pia yes mwanae na Kajala anamaanisha Paula, naye pia alikuwepo pale, alikuwa anamfutafuta jasho mama yake. Kwa maana tunamuona Harmonize akiwa tena na furaha kinoma. Unajua, unakwambia kwamba yes, mtu anacheka meno yote 30 na mangapi unaambiwa. Pia tunamuona Kajala anadunda fulani vimuondoko fulani wa kimapenzi, yani kapata mpenzi fulani vya amazing. Unajua bwana, kwenye msafara wa mamba hata kenge wakosi eh. Basi humu ndani unaambiwa Mwijaku alikuwemo, yes, naye alikuwemo, yani alikuwa kama mshereheshaji fulani hivi, unajua ana mambo mengi kinoma, yani kama ndo kashika mic. So mambo alikuwa mengi, yes, mengi mengi kinoma. So tunajua drama zimekuwa nyingi mtandaoni haswa Harmonize akiwaga na Kajala, utasikia mara kaachana, mara ameachana, mara amekuwa hivi, mara amekuwa hivi. Kitu gani ambacho kipya kitakuja kuonekana baada ya ili penzi kuonekana tena kuchipua upya, yani kulipalilia alafu akalimwagia maji alafu ikaanza kukua upya mpaka leo tunaliona tena na wakivalishana pete. Je, wataendelea? Watafunga ndoa au kitu gani ambacho kitakuja kipya, au ndo yale yale ya kuimbiana nyimbo, ya kununuliana malenji?
Unajua Harmonize bana alishafanya vitu vingi sana kwa Kajala, so alishamnunulia gari Range mbili, so alimfungulia duka. Ni mtu ambaye anampenda. Unajua utafanya kitu kizuri kwa mtu ambaye unampenda, so amefanya vyote hivyo kwa sababu anampenda, lakini pia wako kwenye boti fulani vya mezi ambayo yes na makopakopa kibao, yani kama tuko India fulani hivi, kama tuko wanakwambia Tanga mapenzi alipozaliwa bwana Harmonize bana, ndio mambo yake anakuwa anatisha kinoma noma. So mambo yamekuwa mengi, alafu usahau kusubscribe, afu utaniambia kitu gani ambacho wewe unahisi kwa Harmonize pamoja na Kajala, penzi limerudi kama zamani, watafunga ndoa, watapata watoto. Najua Kajala age kidogo ishaenda, yani kama kidesign fulani kama tunamuita bibi hivi, afu kama tunakataa, unajua. Kwa hiyo ni mdada fulani, ni mama fulani hivi ambaye kidogo umri umeenda, manake tunaona Harmonize pia ni kijana mdogo, so kama atabahatika kupata mtoto, yes, sijui, ila sijui kitu gani ambacho kitaendelea kwenye hii cup ambayo ipo sasa hivi. Hii ni Clavo TV, utakuwa umetisha kinoma noma, kidondosha comment yako, alafu yes, subscribers. Hiki ni kipindi cha sikukuu mwanangu, yes, alafu.